Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ameagiza Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuimarisha ushirikiano na halmashauri zote nchini ili kuondokana na migogoro ya ardhi kwa wananchi. Dr. Doto Biteko ametoa maagizo hayo Jijini Dodoma wakati akimwakilisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa katika uzinduzi wa kituo cha ubunifu na mafunzo ya teknolojia na taarifa za kijiografia Tanzania.
Nikuombe tena na tena, wewe pamoja na wataalamu wako, imarisheni ushirikiano pamoja na halmashauri. Unajua haina maana yoyote huku wizarani unapanga mambo yako, halmashauri anapanga mambo yake, mkija kuanza kutekeleza unakuta wizara inachosema na halmashauri wanachosema havikutani mahali popote. Na hiyo ndiyo kazi ya ofisi yangu niliyopewa na Mheshimiwa Rais, kucoordinate kile kinachozungumzwa na halmashauri na kile kilicho kwenye wizara vifanane, ili Watanzania wapate nafuu na wayaone maendeleo yanakuja kwa kasi. Tuwaondolee urasimu wa Tanzania. Kama kuna mtu anastahili kupata hati yake aipate kwa wakati. Kama kuna migogoro, na ukiona migogoro mingi inatokea, haitokei kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kuna mtu mahali fulani hakutekeleza wajibu wake kwa wakati, matokeo yake akaweka akiba ya mgogoro ambao tunatumia mamilioni ya pesa kufanya utatuzi wa migogoro. Imani yangu na imani ya Mheshimiwa Rais ni kwamba wewe, na wakati anakuapisha alikuambia nenda kashughulike na haya mambo yamalize. Mheshimiwa Rais anachukizwa sana na kuona watu wamebeba mabahasha kila siku, wako kwenye halmashauri, kwenye ofisi za ardhi, wana migogoro ya ardhi. Twende tukaimalize, lakini tupange miji yetu, tuimarishe makazi ya watu, tuijenge Tanzania iliyo bora zaidi kuliko tuliyoikuta, ili watoto wa watoto wetu wakija wakute Tanzania iliyo bora zaidi, na wao wajenge kuanzia hapo kujenga Tanzania iliyo bora zaidi.
Aidha, Dr. Biteko ameitaka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kushirikiana na wizara zote pamoja na taasisi za serikali kuanza kuwa na mfumo wa kitaifa wa matumizi ya taarifa za kijiografia.
Niwaombe Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kushirikiana na wizara zote na taasisi za serikali kuanza utaratibu wa kuwa na mfumo wa kitaifa utakaowezesha wadau mbalimbali kutumia taarifa za kijiografia ili kupata taarifa sahihi kwa haraka na kwa gharama nafuu.
Kwa upande wake, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Jerry Silaa akaeleza manufaa ya kituo hicho.
Kituo hiki kitatoa mafunzo na ushauri kuhusu ukusanyaji, uchakataji na uandaaji wa ramani za msingi za uwandani ambazo ni muhimu katika usanifu wa miradi mbalimbali ambao utekelezaji wake unahitaji ujuzi wa taarifa za kijiografia kama vile miundombinu ya usafiri na usafirishaji, huduma za kijamii, umeme, maji, mafuta, gesi, mawasiliano kama vile nilivyoeleza. Aidha, kituo hiki kitakuwa ni chachu ya kuanzishwa kwa miundombinu ya kitaifa ya taarifa za kijiografia nchini, yaani National Spatial Data Infrastructure NSDI, ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa hizi muhimu kwa maendeleo ya taifa. Na ni hatua muhimu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 mpaka mwaka 2025 na mpango wa maendeleo ya taifa 2020-2021 mpaka 2025-2026.
The Korean government and Korea Land and Geospatial Informatics Corporation have number one in the world technology and good manpower. We are here ready to share the number one technology and know-how with Tanzanian people, with you. It's a very good school we have now.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.